Walimu wengi hawapendi kwenda vijijini na wamejazana mijini na hasa kwenye shule za msingi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa ikiajiri walimu wa shule za msingi kila mwaka kulingana na upatikanaji wa fedha. Katika kipindi cha mwaka 2020-2021 hadi 2022-2023, serikali iliajiri walimu 16,598 wa shule za msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 20 Julai 2024, serikali ilitangaza ajira za walimu 11,015 wakijumuisha walimu 3,370 wa shule za msingi, ambapo mchakato wa ajira ukikamilika watapangiwa vituo vya kazi.
Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali, katika jimbo la Tabora mjini lenye kata 29 bado kuna upungufu wa walimu sana katika kata hasa za nje kama Kabira, lakini Tumbi, Itonjanda na zingine ambazo ni kata za nje. Je, serikali ina mpango gani wa kupeleka walimu maeneo hayo? Swali langu la pili, walimu wengi hawapendi kwenda vijijini na wamejazana mijini na hasa kwenye shule za msingi. Je, serikali ina mkakati gani kuhakikisha kwamba walimu sasa wanakaa vijijini na wanaacha ule mchezo wa kukimbilia mjini?
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri anayoifanya ya uwakilishi kwenye jimbo lake. Kuhusiana na swali lake la kwanza, kama nilivyotangulia kujibu kwenye majibu ya msingi kwamba tayari ajira za walimu zimetangazwa 11,015, na mwaka huu baada ya mchakato hii ya ajira basi wataweza kupangiwa vituo. Nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, na wewe kwenye jimbo lako utapata walimu ikiwemo walimu wa shule za msingi. Lakini kuhusiana na swali la pili la Mheshimiwa mbunge, naomba nimhakikishie kwamba Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inatambua kwamba kuna changamoto hizi za walimu kupenda kukaa mijini, na ndio maana naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kuwaagiza wakurugenzi wote waweze kuhakikisha kwamba kwa kuzingatia bajeti wanaweza kufanya msawazo wa walimu ili kutengeneza uwiano ulio mzuri, kuondoa maeneo ambayo yana walimu wengi zaidi afu kuna maeneo ambayo ni ya vijijini ambapo hamna walimu. Kwa hiyo wakurugenzi wafanye kazi hiyo kwa kuzingatia bajeti kufanya msawazo wa walimu hawa. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inachukua hatua tofauti tofauti kuhakikisha kwamba inaboresha mazingira ya kazi kwa ajili ya walimu. Serikali inajenga nyumba za walimu, inahakikisha huduma za msingi zinapatikana hadi vijijini, huduma za barabara, huduma za afya, ili kuhakikisha kwamba walimu wetu hawa wanaweza kupata mazingira mazuri ya kufanya kazi na wasione kwamba wanakimbilia mijini na wanaacha kufanya kazi vijijini.
Profesa Ndakidemi.